Kanda ya Mashariki ya Kati ambako picha za satelaiti kutoka ukanda wa Gaza zinaonyesha nusu ya majengo ya ukanda huo yameharibiwa tangu vita kuzuka kati ya Israel na Hamas mnamo mwezi Oktoba mwaka jana. Mitaa mingi imeharibiwa kabisa na kusalia kuwa vifusi kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na wanajeshi wa Israel. Katika mji wa kusini mwa Gaza wa Khan Yunis, zaidi ya majengo 15,000 yameharibiwa katika kipindi cha majuma mawili pekee yaliyopita. Israel imejitetea kwa kusema wanamgambo wa Hamas wanajificha katika maeneo ya raia, na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hatoyaondoa majeshi yake huko Gaza wala kuachia huru maelfu ya wafungwa wa Kipalestina, kauli inayodidimiza matumaini ya kuwepo kwa makubaliano mapya ya kusitisha mapigano. Shedrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kuwa hakuna uwezekano wowote wa serikali yake kuweza kuwaachilia huru maelfu ya wafungwa wa Kipalestina kama sehemu ya makubaliano ya kuweza kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Akizungumza katika mtaa wa walowezi wa kundi la Kiyahudi eneo la Eli lililoko katika eneo linalokaliwa kimabavu na Israeli la Ukingo wa Magharibi, Netanyahu pia amekiri kuwa hawatawaondoa wanajeshi wa Israeli kutoka ukanda huo wa Gaza au kuachilia huru maelfu ya wafungwa wa Kipalestina aliowataja kama ni magaidi. Waziri mkuu huyo amepuzilia mbali uwezekano wa maafikiano ya aina yoyote na uongozi wa kundi la Hamas na kuwa jeshi la nchi hiyo litaendelea na operesheni zake hadi pale watakapofikia malengo yao katika ukanda wa Gaza.
אז אני רוצה להבהיר, אנחנו לא
Ninasikia mazungumzo kuhusu kuwepo kwa kila aina ya mikataba. Ningependa kuweka wazi, hatutasitisha vita hivi bila kuwafikia malengo yetu yote. Ina maana lazima tulitokomeze wapiganaji wa Hamas, kuwarudisha nyumbani mateka wetu wote na kuhakikisha kwamba eneo la Gaza halitakuwa tena tishio kwa usalama wa Israel. Hatutawaondoa wanajeshi wetu kutoka ukanda wa Gaza na hatutawaachilia maelfu ya magaidi. Hakuna hata moja ya masharti hayo itatimizwa. Kile tunachohitaji ni ushindi wa dhati.
כן יקרה? ניצחון מוחלט.
Awali uongozi wa kundi la Hamas ulikuwa umesema kuwa utaendelea kujadili juu ya uwezekano wa kuwepo kwa mkataba wa kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Tangazo hilo lilitolewa saa chache baada ya makomando wa Israeli waliokuwa wamejifanya kama wao ni sehemu ya wahudumu wa idara ya afya na wanawake wa Kiislamu kuwaua wanamgambo watatu wa Kipalestina.
Nam ni ripoti yake Shedrack Mwansasu. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ameshafanya uamuzi wa namna ya kujibu shambulizi lililofanywa na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran ambalo liliwaua wanajeshi watatu wa Marekani nchini Jordan Jumapili iliyopita. Licha ya kauli hiyo, kiongozi huyo hakufafanua zaidi mipango yake na amekuwa akitafakari namna ya kujibu shambulizi hilo lililofanywa na ndege isiyoendeshwa na rubani, lakini amesisitiza hana mpango wa kuanzisha vita vya kikanda. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Huku akiwa anakabiliwa na shinikizo kubwa la uchaguzi la mwaka huu nchini Marekani, Rais Joe Biden ameilaumu Iran kwa kusambaza silaha kwa watu ambao waliotekeleza mashambulizi mabaya katika kambi la wanajeshi wa Marekani ambayo ilipelekea mauaji ya wanajeshi wake watatu na wengine wengi kujeruhiwa. Ikulu ya White House ilionya kwamba huenda ikalipiza kisasi kwa shambulio hilo mbaya dhidi ya vikosi vyake kutokea katika eneo hilo tangu kuzuka kwa vita kati ya Israel na Hamas mwezi Oktoba mwaka jana. Akizungumza na BBC, mbunge wa Republican ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujasusi ya bunge Mike Turner alisema Marekani inahitaji kuchukua hatua kali dhidi ya mashambulizi hayo.
This needs to be responded in a way where they understand that we're not going to just sit back and play defensive.
Hii inahitaji kujibiwa kwa namna ambavyo wataelewa kuwa tutaendelea kuwa kimya.
There's been over 160 attacks on American troops during this period of time.
Kumekuwa na mashambulizi zaidi ya 160 kwa wanajeshi wa Marekani katika kipindi hiki, na huu ndio wakati wa kwanza kutokea kwa maafa.
This is the first that has resulted in casualties. During this period of time, this is the first that has resulted in casualties.
Hatukubali hilo kutokea tena bila Irani kuelewa kwamba huo ni mzozo ambao wanaualika kwenye mlango wao.
Allow it happen again without Iran understanding that this is a conflict that is going to come on their doorstep.
Wanachama wa Republican wamekuwa wakitaka wanachama wa Democrats kuadhibu Iran kwa kile kilichotokea siku ya Jumapili ambapo ndege isiyo na rubani ilishambulia kambi la jeshi la Marekani katika mpaka wa Jordan na Syria, baadhi yao wakishinikiza mashambulizi ya moja kwa moja kwa nchi ya Iran. Tehran nayo imekanusha kuhusika kwake kwa shambulio hilo la ndege isiyo na rubani nchini Jordan na kusema kwamba kama Washington haina nia ya kuendeleza mzozo wa Mashariki ya Kati. Moja ya makundi yanayoungwa mkono na Iran katika eneo hilo, Kataib Hezbollah nchini Iraq, inasema kwamba imesitisha operesheni yake dhidi ya wanajeshi wa Marekani. Kundi hilo linasema kwamba hatua hiyo ni ya kuzuia kile ilichokitaja kuwa aibu kwa serikali ya Iraq.
Nchini Zambia, mkurupuko wa kipindupindu umesambaa kwa kiasi ambacho shirika la afya duniani WHO linasema kuzuka na kusambaa kwa ugonjwa huo duniani ni jambo la kutia wasiwasi mkubwa. Ukusanyaji wa data nchini Zambia unaonyesha namna ugonjwa huo unavyochukulika, unavyochangia katika kusambaa kwake na serikali inavyopata changamoto ya kugawa chanjo muhimu dhidi ya kipindupindu miongoni mwa umma. BBC imefuatilia jinsi maisha ya familia mbili nchini humo yalivyobadilika baada ya kukumbwa na kipindupindu. Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Ni siku nyingine tena ya hali nzuri ya hewa nchini Zambia. Wanakwaya hawa katika eneo la kanisa moja mjini Lusaka wanatumbuiza waliohudhuria. Lakini leo pia ndiyo siku ya kuanza kwa kampeni ya chanjo dhidi ya kipindupindu. Watoto kwa watu wazima wamefika kituoni hapo, wanapokea chanjo hiyo kujaribu kudhibiti kipindupindu. Mmoja wao ni Sofia Firi.
Chenye chinalengesa kuti nitenge
Nimeshapata chanjo. Nimepata kwa sababu huko mtaani kwetu wengine wanaficha kwamba ni wagonjwa. Walio wagonjwa hata kama wanaumwa na tumbo na kuhara, wanatumia tu dawa za kienyeji.
fye filya ifya chiboyi.
Zambia inakabiliwa na mlipuko mwingine tena wa kipindupindu. Mpango huu wa chanjo unadhamiriwa kuwapa kinga hiyo zaidi ya watu milioni 1.5, lakini dawa hazitoshi. Bi Sylvia Masebo ni waziri wa masuala ya afya nchini Zambia.
It has not been easy because the manufacturers have not really been manufacturing, so the vaccines are not easily available.
Siku hizi hakuna dozi za kutosha kwa sababu utengenezaji wa dawa za chanjo dhidi ya kipindupindu ni mdogo, lakini tumeagiza zingine.
And we are also
Tunatumai zitawasilishwa kwetu hivi karibuni.
making further orders. Hopefully we should be able to get some more in the shortest period of time.
Tangu mwezi Oktoba, maafisa wa Zambia wamerekodi zaidi ya wagonjwa 15,000 wa kipindupindu, ambayo ni idadi kubwa kuwahi kurekodiwa nchini humo. Mwanzoni mwa mwaka huu maradhi hayo hatari yalikuwa yamesambaa sana. Bwana Andrew Kazadi ni mfanyibiashara mjini Lusaka, anasimulia siku ambayo alipigiwa simu kutoka kliniki moja akaelezwa kuwa mtoto wa ndugu yake mwenye umri wa miaka 26 anaugua kipindupindu.
Tulipokea simu hiyo asubuhi kwamba mtoto wa ndugu yangu ni mgonjwa. Siku ya pili yake maafisa wa afya wakatueleza kuwa hajambo, ni mchangamfu. Mara ghafla siku iliyofuata wakatueleza kuwa amefariki.
Zaidi ya watu 550 wamefariki kutokana na kipindupindu nchini Zambia katika mlipuko huu wa sasa. Kipindupindu ni hatari lakini kinaweza kuzuilika. Mamlaka za Zambia zimewahi pia kuchukua hatua za kufunga shule na kudhibiti mikusanyiko hata kwenye shughuli za mazishi. Huyu hapa tena Bwana Andrew Kazadi anaeleza.
Tumeambiwa hima tutafute jeneza la kumhifadhi jamaa yetu huyo. Tumeambiwa hima tutafute jeneza la kumhifadhi jamaa yetu huyo aliyefariki, na kwamba tukichelewa basi watamzika wao. Yaani tunaomboleza kweli kama familia. Marehemu ameacha mtoto mmoja.
Na msikilizaji, ni ripoti yake Jamhuri mwa Vyombo. Ngalama Maluta Isolo Magu, Mwanza, Tanzania, anasema wapumzike kwa amani wanajeshi wa Marekani waliouawa huko Jordan. Maneti Magongo Ukione anasema yuko Iringa, huko akitoa ujumbe Umoja wa Mataifa mwingile kati mapigano huko Gaza, kwani raia wanaangamia. Lakini kwa sasa tuelekee kwa Shedrack Mwansaso atupashe habari za michezo.
Asante Karobi. Michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON imeendelea tena jana usiku kwa michezo miwili ya hatua ya raundi 16 bora. Mali wakicheza na Burkina Faso, mchezo ulitamatika kwa Mali kuweza kusonga mbele kwa ushindi wa magoli 2-1. Hivyo Mali kwa ushindi huo umesonga mbele kwa ushindi huo na kutinga katika hatua ya robo fainali. Mchezo mwingine, Morocco dhidi ya Afrika Kusini, wajukuu wa Nelson Mandela Madiba Bafana Bafana wao wamefanikiwa kuwachapa Morocco kwa kichapo cha mabao 2-0, na ushindi huu sasa unaipeleka Afrika Kusini kwenye hatua ya robo fainali. Kwingineko, jana ligi kuu ya soka ya England kulipigwa michezo kadhaa. Nottingham wakachapwa 2-1 na Arsenal. The Gunners. Fulham wao wakatoka sare bila kufungana Everton. Luton Town walitakatwa kwa ushindi mnono wa bao 4-0 dhidi ya Brighton. Crystal Palace wao wakawachapa 3-2 Sheffield United, na Aston Villa wao wakalimwa 3-1 na Newcastle United. Ligi hiyo inatarajia kuendelea tena hii leo kwa michezo mitatu. Tottenham wanacheza dhidi ya Brentford, Man City dhidi ya Burnley na Liverpool wanawakaribisha Chelsea the Blues. Wakati huo huo, meneja wa klabu ya soka Manchester City Pep Guardiola amesema kuwa mchezaji wake Kyle Walker atasalia kuwa nahodha wa Manchester City, na kwa upande mwingine meneja huyo amesema mchezaji Erling Haaland kwa sasa yuko sawa na Mohamed Salah wa Liverpool kwenye chati ya wafungaji wa ligi kuu akiwa na mabao 14 katika mechi 15 alizocheza. City kwa sasa wanajaribu kuwa timu ya kwanza ya Uingereza kushinda mataji manne mtawaliwa ya ligi pamoja na kutoa mataji yao 6 chini ya Guardiola.
Na katika tenesi, bingwa zamani wa dunia wa mbio za ndani Brian Chambers kwa sasa anatazamiwa kukimbia katika mbio za mita 60 kwenye mashindano ya ndani ya Uingereza akiwa na umri wa miaka 45. Chambers alifuzu kwenye mashindano ya mwezi Februari kwa kukimbia sekunde 6.81 huku Livare mapema mwaka huu. Mchezaji huyo awali alipigwa marufuku kwa matumizi ya dawa za kusisimua misuli michezoni mwaka 2004, lakini akarejea kwenye mchezo huo mwaka 2006 na akashinda taji la dunia la mita 60 mwaka 2010. Muda wa kufuzu kwa mashindano ya ndani ya dunia yatafanyika Glasgow mwezi Machi. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi leo. Asante Caro Robi.